Naitwa Apostle Johaness John. Nikukaribishe kwenye Love Life Academy. Na leo tumepata neema ya kujifunza kitu ambacho Mungu ametusaidia. Leo tunaenda kuangalia mbinu rahisi tatu za kushughulikia hofu na kukosa mpenzi au ndoa kwenye maisha yako haraka. Inawezekana ni mtu ambaye umekosa uchumba, umekosa ndoa haraka. Ni nini kinaendelea? Kwa nini wewe haupati? Wenzako wote wamepata, wana maisha mazuri na wamepata matokeo. Nataka nikwambie wewe haujachelewa bado. Hizi ni mbinu zitumie. Sasa inawezekana una maswali haya matatu. Swali la kwanza, je, kama haitotokea kwangu nitafanyaje? Yaani kwamba umeshajiuliza maswali, kama sitopata mchumba au ndoa itakuwaje? Au wasiwasi wako wa pili, inawezekana unashughulika na maumivu makali yanayotokana na kukataliwa, kuumizwa, lakini pia kukosa kitu unachokihitaji kwenye maisha. Lakini inawezekana swali la tatu linalokusumbua ni kwamba hivi kweli nafaa nitafute mwingine kwa sababu huyu niliye naye haeleweki? Sasa hayo maswali huwa yanawaacha watu wengi njia panda. Sasa leo nataka nikupe majawabu makuu matatu ambazo ni mbinu rahisi tatu za kushughulikia hofu ya kukosa mpenzi au ndoa haraka sana. Cha kwanza, lazima ujue kwamba kila kitu kinabadilika. Everything always change. Kwamba maisha na safari ya maisha yako, kumbuka kuna wakati utahitaji kubadilika. Upo na mtu leo lakini hahitaji kukupa kile unachokihitaji. Hakuna haja ya kumng'ang'ania. Leo kuna watu wapo kwenye uchumba miaka miwili, mwaka, miaka mitatu, wanang'ang'ania, wanalazimisha, lakini wale watu hawana time, wanawasumbua, wanawaumiza, wanawatesa, wanawanyanyasa. Sasa ukikaa hivyo, ina maana unakaa na mtu ambaye amekuweka kwenye gereza la mapenzi. Kuna watu leo wapo kwenye magereza ya mapenzi na hawajui watokeje. Leo nataka nikuchomoe kirahisi kwa jina la Yesu. Nataka nikwambie unaweza kutoka kwenye gereza la mapenzi. Una mtu ambaye haeleweki. Una mtu ambaye amekutesa kwa muda mrefu. Umekuwa ni mtu ambaye umejitoa kwa mtu, lakini mtu hana future na wewe. Lakini upo kwenye kifungo na haujui utokeje. Nataka nikwambie, kuwa na mtu asiyeeleweka na asiyetaka kukupa kitu unachokihitaji ni kama umebeba jiwe na huku unaamini umebeba mtoto. Watu wengi duniani leo wanatembea na mawe mgongoni wakihisi wamebeba watoto. Kuna watu leo wanatembea na mawe kama wachumba, lakini kumbe wale sio wachumba. Ukiwa na mtu kama haeleweki na hataki kukupa ndoa, ni sawa upo na gogo na unaamini kwamba upo na mtu. Badilika rafiki yangu. Kitu cha pili, lazima uwe tayari kusalenda. Nikiwa na maana gani? Nyosha mikono, sema sasa inatosha pale unapokuwa kwenye mahusiano yasiyo sahihi. Nikiwa na maana gani? Kuna watu ni ngumu sana kusema bye bye kwa vitu visivyo sahihi. Lakini ukikosa huo ujasiri hapa duniani, utashindwa kufanya maamuzi yatakayoleta matokeo mazuri hapa duniani. Nataka nikwambie, dunia inaongozwa na watu wenye maamuzi. Dunia inaongozwa na watu wasiotaka kupoteza muda, fedha na nguvu zao kwa vitu visivyoeleweka. Muda wako una thamani, fedha yako ina thamani, nguvu yako ina thamani. Unapoweka nguvu yako kwa kitu kisichoeleweka, ina maana unapoteza thamani ya maisha yako. Lakini solution ya tatu rahisi ya kushughulikia na hofu ya kukosa mpenzi, anza kuamini kwamba unabidi uongeze umakini juu ya yale maumivu unayopitia. Nikiwa na maana gani? Umakini kivipi? Leo unapitia maumivu kwa sababu hauko makini katika maamuzi yako. Leo unapitia maumivu kwa sababu hauko tayari kuachilia kitu kisichofaa. Leo unapitia maumivu kwa sababu maisha ya mapenzi huyaelewi vizuri, haujui kanuni za kuvutia na kuwa nyota duniani.
Sasa wengi kwa sababu ya kukosa maarifa hayo wamejikuta wapo na watu ambao wanahisi wana watu, kumbe wana mazingaombo. Leo nataka nikwambie rafiki yangu, umefungwa kwa muda mrefu na mpenzi asiye sahihi na asiyetaka kukupa ndoa. Umeishi kwa muda mrefu. Dakika hii natamka kwamba yule ambaye mlikuwa na mpango wa kuoana atakuoa kirahisi. Leo natamka kwamba yule ambaye hataki kukupa ndoa, akili yake itaanza kubadilika leo na tawaza ndoa. Ninachokuasa, acha kuchezea mwili wako kugawa kama njugu. Lakini pia nataka nikwambie, umeteseka kwa muda mrefu kuwa kwenye mahusiano ambayo hayana mwafaka. Ni wakati wako wa kutoka chini ya meza na chini ya vifungo na kuamua kuchukua hatua. Wengi tunapokuja swala la kuachilia, tunakosa ujasiri. Tunaamini hivi tukimwacha huyu tutapata wapi mwingine? Lakini swala la kujiuliza, kama hauna mtu anayetaka kukupa kile kitu, ina maana yule mtu anakupotezea muda, yule mtu anakuchezea, yule mtu anapoteza thamani yako. Kwa hiyo kumbe kumpoteza ni faida kuliko hasara. Watu wengi duniani linapokuja swala la kusema mimi nimechoka maumivu na sitaki kuendelea kuishi kwenye maumivu, wengi ni wagumu sana wa kuchukua maamuzi. Lakini leo natamka, unaweza kuchukua maamuzi leo na ukabadili historia ya maisha yako. Unapokuwa na nguvu ya maamuzi ya kusema hili jambo silitaki na leo naamua kubadilika, usipofika hiyo level ya maumivu ya maamuzi, ndugu yangu, kila siku utakuwa unaogelea maumivu huku wengine wakila bata na kuenjoy hapa duniani. Kumbuka, siku zote mwenye imani anakula mboga zote, lakini asiye na imani atakula mboga moja. Rafiki yangu, leo unakosa mchumba kwa sababu huna imani, lakini ukiwa na imani kwamba inawezekana, utaandamwa na wachumba na watapiga magoti mbele yako na kuombea dakika hii. Mungu akupe neema, akufungulie milango, wachumba wa kuandame kama kumbikumbi, na wewe uchague yule aliye sahihi kulingana na mapenzi ya Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Kumbuka tuna vitabu lakini pia tuna ushauri. Wengi ambao nimewashauri, wengi ambao nimezungumza nao, wengi ambao nimewafundisha, wengi ambao wamesoma vitabu vyangu, maisha yao hayajawahi kubaki kama yalivyokuwa. Wewe unayekosa na umetulia, au wewe unayeumia na umetulia, wewe unayepitia changamoto na umetulia, jua unajichelewesha na unapoteza muda wako wa thamani. Inawezekana yote hapa duniani leo ukiamini. I love you so much. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.